Mtazamaji, nadhani utakuwa umekutana na video ambazo zimesambaa kwa mitandaoni zikiwa zinaonyesha gari aina ya G-Wagon. Hii ni Mercedes Benz G-Class ambayo bwana, hii ni nyeupe na inafahamika kwamba mwanadada maarufu kabisa, mwanamitindo, socialite, influencer nchini Tanzania, mke wa Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji maarufu kabisa Afrika. Bwana, kuna video ambayo imesambaa ikiwa inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa ana react, anachanganyikiwa kwa namna moja au nyingine baada ya kuona gari aina ya G-Wagon nyeupe hiyo ambayo alinunuliwa na Aziz Ki ikiwa inawaka moto. So hii ni video ambayo imeshangaza watu wengi sana. Baada ya kuiona hiyo video bwana, watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje tena gari ya Hamisa Mobetto imewaka moto? Nini kimetokea? Chanzo ni nini? Ana hali gani? Kutokana na hizo reaction ambazo zimeonekana. Sasa tumefuatilia hii taarifa tokea tulivyoiona, tumekusanya detail hapa Trend TV. Kabla tujakuletea hii taarifa, tumeona kwamba lazima tuje na habari ambayo imekamilika, uweze kujua kwamba ni nini ambacho kimehappen. Kwa haraka haraka ukiitazama hii video bwana, inaonekana kabisa kwamba ni video ya artificial intelligence, yani ni video ambayo imetengenezwa kwa AI. Lakini pia vile vile bwana, ni kwamba video hii bwana, tumetaka tujue pia vile vile kiundani zaidi kwamba kama ni ya AI ilikuwa na dhumuni gani? Ni kwamba yeye mwenyewe Hamisa Mobetto ameruhusu hili jambo litokee, labda kuna purpose, yani kuna sababu ya yeye kufanya hivi, kuna reason behind, au ni kwamba tu kuna mtu ametokea tu from nowhere akaamua atengeneze hiyo kama kibonzo kufurahisha watu mitandaoni. So baada ya uchunguzi wa kina bwana, kwanza kabisa kabla tujafika mbali, nataka nikuelezee kuhusiana na baadhi ya posti ambazo zimewekwa mtandaoni kuhusiana na hiyo taarifa na jinsi ambavyo zimekuja kuripotiwa. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, G-Wagon ya Hamisa Mobetto aliyopewa na Aziz Ki imeteketea kwa moto. Habari iliyotokea hivi punde ni Hamisa Mobetto amechomewa gari lake la kifahari aina ya Mercedes Benz G-Wagon aliyopewa na aliyekuwa mume wake Aziz Ki. Tukio hili limetokea wakati Hamisa alipokuwa amepaki gari hilo kwenda dukani, na wakati anarudi akakutana na gari hilo likiwa linateketea. Mpaka sasa chanzo bado hakijafahamika wala hakijajulikana ni nini. So page nyingi tu zimeripoti hivyo. Umeona bwana. Sasa kwa hii video bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka inaonekana kabisa kwamba ni video ya kutengeneza, yani ni video ya AI, yani the way ambavyo hilo gari linavyowaka hapo ni AI kabisa. Lakini pia vile vile kwa upande wa Hamisa Mobetto naye ukimtazama bwana reaction yake inaonekana kabisa sio real, yani sio genuine. Umeona bwana. Lakini pia ukiachana hayo yote, pia vile vile at the same time ni kwamba yeye mwenyewe pia angesha ripoti hiyo taarifa au vyombo vingine vya habari vikubwa vingeshatoa hiyo taarifa ya G-Wagon ya Hamisa kuwaka moto. Habari hii bwana tumekutana nayo katika peji tu za udaku, na kwa ukweli ni kwamba haina ukweli wowote, ni habari tu ambayo watu wameamua waizushe ili mradi tu kufurahisha watu mitandaoni. Lakini pia vile vile wasemaji mbalimbali wa mitandao ya kijamii kama vile Mifumo, na yeye naye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amejitokeza kuzungumzia swala hilo, nataka msikilize.
Penengu wenzangu, mambo ni jamani, penengu penengu wenzangu, mambo ni penengu penengu. Mmeona gari ya Hamisa Mobetto ikiwa inawasha moto huko, imewaka moto jamani, au G-Wagon ni kopi ilikuwa cover tulanje jamani? Magari yanawakaga moto tunayajua, Subaru hilo kuwaka moto wapi na wapi jamani? G-Wagon, everybody, what happened? G-Wagon kuwaka moto, mambo si penengu penengu sana, au likuwa cover? Itakuwa likuwa cover. Penengu penengu wenzangu, ninawaambia mambo ni penengu penengu, au Hamisa kaamua kulipenengua ili apewe lingine, maana wewe naye kwa mambo mambo Hamisa anapenda kupenenguka huyo, itakuwa Hamisa kaamua kulifanyia manjonjo ili apewe gari lingine, maana Hamisa anajua kupenenguka jamani, hadi ile close anamjua Hamisa, anajua kuperuka, yani unakuta uko peru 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 peru, yani yuko ndembwe ndembwe. Everybody, what happened? Eti G-Wagon inawaka moto? This is not true. G-Wagon hata ukiwasha moto inajizima. Ndugu yangu, Hamisa itakuwa kaamua kupenenguka tu hapo, apenenguke Afanye magari tunayajua na waka moto Subaru, tunajua magari ambayo yanapenengukaga tunayajua. Hayo hilo gari wapi na wapi? Aka wewe Hamisa sema tumeamua kutupenengua hapa. Kuna kamchezo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hiyo ni reaction ya baadhi ya wadau huko mitandaoni baada ya hizo video kusambaa. Lakini pia vile vile ni kwamba tumepita katika page ya Hamisa Mobetto mwenyewe, na yeye naye bwana ameweka post hiyo hiyo, the same post, ikiwa inaonekana G-Wagon yake inawaka moto. So caption ambayo ameiweka hapa Hamisa Mobetto bwana ameandika hivi, nataka nikusomee caption ambayo Hamisa Mobetto ameiandika hapa baada ya kuposti hiyo video. Ameandika kwamba kabla hujaendelea na siku yako jiulize swali moja tu, usalama upo? Life happens. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo ambavyo ameandika Hamisa Mobetto. Sasa kwa mujibu wa tulivyofuatilia hii taarifa bwana ni kwamba hii bwana ilikuwa ni tangazo au ni chombezo za hapa na pale kwamba huyu Hamisa Mobetto bwana anataka kuja na tangazo la kutangaza bima ya vyombo vya moto, bima ya magari na vitu vingine kama hivyo. Kwa sasa katika kuelekea katika kutangaza hizo kampuni za bima ambazo amelamba nazo ubalozi, ndio ameamua post hiyo video. Kwa hiyo bwana ni maandalizi ya ubalozi. Kwa maana ya kwamba ni kwamba Hamisa bwana anataka kupokea dili la ubalozi wa kampuni ya bima. Kwa hivyo basi moja kwa moja ndio maana ameweka hiyo posti kama vile gari yake inaungua, ili baadaye bwana akiwa anahojiwa kuhusiana na hiyo michongo kwamba bwana tuliona gari yako inaungua na nini na nini, achomeke shout out kwa kampuni za bima ambazo zimemlipa kwa ajili ya kufanya ubalozi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna watu wanasema kwamba bwana umeonyesha media wenzio wameposti hii, una uhakika? Okay. Kwa mwingine anasema kwamba bwana maigizo tu hayo, na tukio liko juu juu kama gari za kiwalani bom bom. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana hiyo ni michezo tu. Kwa mtu anasema aende zake kwa ache masiara, hiyo ni AI jamani. So hizo ni comment za wadau. Yeah, so at the end of the day bwana, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.